Kama Yanga ukishindwa kumfukuza Simba au Simba ukishindwa kumfukuza Yanga, ujue mtani ana 90% ya kuchukua.
Kwa sababu unajua Adela, kinachotokea ni nini?
Yeah.
Yanga anaenda kucheza game inayofuata, Yanga anacheza Ijumaa na Namungo. Umeelewa vizuri? Kwao huko Namungoni.
Mchezo mgumu.
Hakuna ugumu wowote. Yanga kwa Namungo ni kumtafuna kama vile bigiji. Na Namungo amejiandaa. Ukiangalia Namungo sura zao, ni wamejiandaa kwamba hii game tujitahidi kuzuia wasitufunge hayo magoli yao matano.
Wamejiandaa kwa sababu tayari walishawahi kufanikiwa. Yatatokea yale.
Ndio hicho wanachokiwaza. Tusifungwe tano, lakini inaonekana kabisa Namungo wanaenda kushambuliwa na kiuhalisia Yanga watazidi kwenda juu. Na Azam yuko na nafasi ya pili kwa sababu amecheza mechi nyingi zaidi ya Yanga na Simba.
Okay.
Yeye leo hapa anacheza na mechi ya 19 kama sikosei. Na kati Yanga na Simba, Yanga ana mechi 16, Simba na mechi 15. Simba na kipolo kimoja nadhani, ambacho ndio hicho amekicheza leo, ambacho kitakuwa cha 16.
Okay.
Mnaelewa vizuri? Sasa kwa matokeo haya Yanga anaenda kutangazwa bingwa mechi 3 mpaka 5 kabla hajazicheza. Yaani mechi 5 mbele huku Yanga anatangazwa bingwa, kwa sababu hawa ambao wanategemewa kumzuia matokeo yao ndo haya unayoyaona. Sasa hivi ukiangalia kwenye msimamo, Yanga kama atashinda game yake na Namungo, ngoja nikuoneshe.
Msimamo unaupata wapi wewe? Msimamo unajaribu kutafuta.
Huu hapa, ngoja nikuoneshe mzee wangu. Wewe si unajua mimi sasa hivi nishakwambia baada ya mwaka mimi ndio nitakuwa mchambuzi wako na utajivunia kama kijana nimemfanyia teaching
Mchambuzi.
Tatizo lako una uchambuzi wa Yanga peke yake.
mastery. Msimamo huu hapa. Uangalie msimamo. Huyo hapa. Oho, umeshatoa Edo bana. Ndugu yangu, miwani hiyo. Mwani Alea, msimamo uko hivi.
Ndio, ya leo, ya Ijumaa au ya leo?
Kabla ya game hiyo ya leo. Kabla ya game ya leo. Yanga alikuwa amecheza mechi 16 na pointi 31. Azam alikuwa amecheza mechi 19 ana pointi 30.
Du.
Kwa hiyo Azam alikuwa anazidiwa pointi 1 na Yanga. Na yeye lakini amemzidi Yanga michezo hii mitatu.
Mitatu.
Huu anaocheza leo mpaka sasa hivi nimeona wako draw. Sawa? Kwa hiyo kama atatoka draw hivyo hivyo atalingana pointi na Yanga, lakini atazidiwa.
Kwa michezo hapo.
No, alikuwa na pointi 43. Sikiza. Yanga alikuwa na pointi 43 na Azam alikuwa na pointi 43. Walikuwa wamelingana pointi. Lakini Azam ana michezo 19. Yanga ana michezo 16. Lakini goal difference ndio ambapo Azam alikuwa anazidiwa 31 kwa 30. Sio kama unanielewa. Na ndio ikamfanya Yanga akaa pale juu.
Nakuelewa.
Kwa kinachokuja kutokea Simba leo amecheza mechi yake ya 16.
16.
Umeelewa vizuri? Ana point 36, 36 ndio point alizonazo. Anazidiwa pointi
5.
no zaidi. Anazidiwa point 7 na Yanga, anazidiwa point 7
Ah, wala na
Simba yeah, of course, yani Yanga akishinda pambano lake na la kesho kutwa atakuwa amemzidi Simba pointi 10, atakuwa na mechi mkononi.
na Azam. Yes.
Kifupi, Adela, tatizo la mpira wetu ndio hilo ambalo nilikuwa nasema. Vile vile hakuna watu wa kusaidia kazi hapa katikati.
Kazi.
Yani wakati wewe labda umeharibikiwa kama hivi Simba, inahitaji na watu wengine vile vile wamharibie Yanga. Sasa unaweza kukuta Yanga anashinda mechi 5, ndio unakuja kucheza naye Simba unamfunga Yanga au unatoka naye sare.
Okay. Si au EF hawezi kumharibia Yanga.
Lakini okay, ndio ishachezwa hivyo, ishaisha. Inatokea nadra sana. Ikawa hivyo hivyo tokea kwa Kagera. Baada hapo angalia Yanga ameshinda mechi ngapi zilizofuatia.
Mechi ngapi? Yes, yes, yes.
Hapa labda mtumainie vile vile Azam aje, mama yake anakaribia kucheza na Yanga. Lakini vipi inakuwa, yani ukithibua tu huko.
Basi.
Kwa mfano Simba ile gap ambalo ameweka na Yanga kwa muda mrefu, ilikuwa ni muda mrefu sana. Simba mwanzoni mwa msimu ndo alianza kwa kuharibu haribu.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.